Kabla sijaokoka mimi nilikuwa ninavaa mawigi kama watu wengine, nilikuwa ninajichubua kama watu wengine wanavyoenenda. Mimi ni mweupe sawa, lakini nilikuwa pia ninajichubua, ninatumia ambavyo vipodozi ambavyo vinaongezea rangi. Nilikuwa pia ninapaka rangi za midomo, rangi za kucha, kama ni kuchora ni rangi, kama ni nini. Lakini pia baada ya kujua utakatifu kwamba Mungu ametukataza tusijichore kitu cha namna yote katika miili yetu, nikaja nikajua. Lakini pia nilikuwa ninavaa suruali. Nilikuwa ninavaa suruali kama watu wengine. Nilikuwa ninaenenda sawasawa na watu wa mataifa unaowajua wewe wanavyoenenda, na watoto wangu pia, sio mimi tu, na watoto wangu pia walikuwa wanaenenda hivyo hivyo. Nilikuwa ninawalea wanavaa nguo fupi, nguo za kata mikono, nguo zozote, suruali na nguo zote, hadi kaptura walikuwa wanavaa watoto wangu. Lakini baada ya Mungu kuniokoa na Mungu kunisaidia kujua kweli, hayo yote pia mimi na watoto wangu yote tumeacha, maana hayo yote ni ya dunia, yote hampi Mungu tukufu. Mungu wakati Wanaisraeli wanatoka Misri, tunakumbuka kwamba Farao aliwaambia nendeni ninyi, waacheni watoto wenu. Wanakuja kujifunza kwamba kuna wakati kama mtakatifu unaenda wewe, unaenda katika njia za utakatifu, lakini watoto wako unawaacha nyuma. Unashika wewe Mungu anachotaka, lakini watoto unawataka nyuma. Ndipo ndio maana Farao aliwaambia nendeni ninyi, bali watoto wenu waache. Kwa tunatakiwa tusiwaache watoto wetu nyuma. Kama wasafiri, wajifunze wewe neno la Mungu, funza na watoto wako pia. Ndio maana Mungu alisema kwamba mtakapoketi na watoto wako wafunze sheria zangu. Unatakiwa kuwafunza ili wapate kujua Bwana Mungu wao ni jambo gani ama ni kitu gani, ni namna gani wanavyotakiwa kuishi kama wana wa Mungu wa kweli, na si katika mapenzi ya mwili, kwa maana sisi tumezaliwa si kwa mapenzi ya mwili, bali ni kwa mapenzi yake yeye aliyetuita. Kwa hiyo kama mapenzi yake aliyetuita ametutaka tuwe watakatifu, ndivyo hivyo hivyo wewe pamoja na watoto wako wote wafundishe watoto sheria ya Bwana, wafundishe namna wanavyoenenda ili wapate kuzishika. Na ndio maana tumeambiwa kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.